Kwa hiyo utaona katika hizi timu mbili siku zote, kwa sababu ukiangalia hapa 48, hapa 44. Hapa ilikuwa inatosha pia niwape majawabu kwamba ni timu gani ina nguvu zaidi. Kwa hiyo utaona namba 48 imekuwa ni juu zaidi kuliko namba 44. Kwa hiyo ilikuwa ina maana Yanga lazima awe na nguvu kuliko namba 44. Ni sawasawa na kufanya 48 ukitoa 44 ambapo utapata ni 4. Kwa hiyo tayari Yanga imeshamzidi Simba kwa alama 4. Kwa hiyo huyu Yanga lazima awe na nguvu siku zote kwa nani? Kwa Simba. Lakini hii ni maangalizi tu ya kujua huyu na huyu nani ana nguvu zaidi. Nitataja kwa sababu leo tuko tunaendelea na utaratibu wetu. Hapa hatusahau kanuni yetu ya msingi ambayo ni siku ya mchezo inayochezwa ni 28. 28 inakubali kugawika kwa mbili, ambayo itakuwa ni ukigawia kwa mbili unapata ni ngapi? 14. Kwa hiyo utaona 14 ni 28, imekubali. Kwa hiyo tunachukua 48 ambayo ni timu yetu ya nini? Ya Yanga. Tunachukua na ile 44 ambayo ni timu yetu ya nini? Ya Simba. Kwa hiyo utaona tukio limefanyika ndani ya tarehe 28, na tukio walioleta matukio ambao ni hawa Yanga na hawa ni Simba. Kwa hiyo utaona walioleta matukio na wenyewe wanakubali kugawika kwa ngapi? Kwa mbili, ambayo hapo utapata tumetaja hapo nyuma, ambayo itakuwa ni ngapi? Kwa 48 itakuwa ni 24. 24. 24, na hii 44 itakuwa ni ngapi? Ukigawia kwa mbili ni 22. Kwa hiyo utaona zote siku ya mchezo hapa ilikuwa inatuashiria lazima kuwepo na nini? Na draw. Haya ni maangalizi ya kwanza. Tumepata siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2017, siku ya Jumamosi, huu mchezo unaochezwa hapa, majawabu itakuwa ni nini? Ni draw. Haya ni maangalizi ya kwanza. Na kawaida tunapokuwa tunatafuta majibu huwa hatutosheki tu na maangalizi ya aina moja, lazima tuendelee mbele zaidi. Kwa sababu tumeshaona siku ya tarehe 28 huu mchezo unatuashiria ni draw, tunataka kujiridhisha zaidi. Hii tarehe 28 mwezi wa 10 ni formula ya mtaalamu wetu Gregorian ambayo tunasema ni hesabu za jua. Sasa maadamu ni hesabu za jua, tunaangalia na kwenye hesabu za mwezi. Utaona siku ya mchezo huu ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ilikuwa siku ya Jumamosi. Tarehe ngapi? Tunasema mwezi kwa sababu tunaangalia kwenye kalenda ya Kiarabu, kwa tunasema ilikuwa ni tarehe 6. Ilikuwa ni mfungo ngapi? Swafre. Ilikuwa ni huu Swafre iko katika mwezi pili, kwa sababu Muharram ndio mwaka unaanza, kama vile ukisema January katika hesabu za jua, lakini kwenye hesabu za mwezi Swafri ndio itakuwa ni February. Lakini tukiendelea ni mwaka gani? Ni 1438. 38 kwa hesabu za Kiarabu 1430, 1438. Kwa hiyo utaona 6, tandika kwa Kiswahili sasa, 6 Ukijumlisha na mwezi, hii 6 ni siku na hii 2 ni mwezi, kwa hiyo tayari unapata namba 8. 8 ukigawa kwa 2 maana yake unapata 4. Kwa hiyo tayari utaona siku hii bado ilikuwa inatuonesha lazima hizi timu itakuwa ni nini? Itakuwa ni draw.